Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV, all the way from Tanzania, the house of Tanzanite at Nyange Village. Yes. Ninawakaribisha sana katika kipindi chetu cha leo. Leo nataka niwasanue. Unajua madili kupeana. Madili kupeana na vile unavyotoa na wewe Mungu anakubariki. Na mimi leo nataka niwasanue leo. Kwa wale wageni, karibuni sana kwenye chaneli yetu. Hapa tunajifunza mambo mbalimbali kuhusu ufugaji wa kuku, tunajifunza mambo mbalimbali kuhusiana na uimbaji, mambo ya Mungu, lakini tunajifunza mambo mbalimbali pia hata kusaidiana katika jamii. Karibuni sana, nawakaribisha sana kwenye chaneli yetu na mjisikie nyumbani. Usisahau kusubscribe, gusa hiyo button nyekundu, alafu gusa hapo kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umesubscribe. Kiukweli naomba sana support yenu, nategemea sana support yenu. Kuwepo kwangu hapa leo na kufika hapa nilipofika ni kwa sababu yenu. Kwa hiyo ninawapenda sana na ninaomba sana support yenu. Tuendelee kusubscribe, tuendelee kujifunza. Leo nataka niwasanue kwa swala la ufugaji. Tunapeana madini leo, tunapeana madini. This is the house of Tanzanite, eh? Kwa hiyo lazima tupeane madini. Katika kipindi hiki cha msimu wa masika, ufugaji unakuwa na complication nyingi sana. Unakuwa na complication nyingi sana. Kwanza kwa wale ambao wanaishi kwenye mazingira ambayo wanategemea kupika kwa mkaa au kuni. Kwa hiyo kipindi kama hiki kinakuwa kigumu sana hata upatikanaji wa mkaa, lakini pia gharama za mkaa. Kwa hiyo hata unapoagiza vifaranga vyako na gharama za mkaa pia zinahusika. Kwa hiyo katika kipindi kama hiki kuna changamoto nyingi sana. Lakini mimi leo nataka tu nikuambie siri. Kitu gani inabidi ufanye katika kipindi kama hiki. Katika kipindi cha masika kama hiki, usiagize vifaranga wa aina ya broiler kwa sababu wanakaa muda mrefu sana. Broiler wanakaa muda mrefu, miezi 6 ndio unaweza kuanza kuuza na ukaipata pesa, au miezi 5 kama unawalisha vizuri sana. Sasa unaweza kuona hiyo miezi 5 hiyo ni muda mrefu sana. Maana yake ukichukua vifaranga wako wa broiler mwezi wa kwanza kuja kuuza wewe tegemea mwezi wa 6. Ni parefu sana. Na hii masika ina mambo mengi sana. Kuna kilimo, kuna ada za watoto, kuna mambo mengi hapo katikati, kuna changamoto za magonjwa, ndugu na nini. Kwa hiyo unakuta pesa inatakiwa kwa matumizi mengi mbalimbali. Sasa ili kuepukana na hilo, msimu kama huu mimi siingizagi vifaranga vya broiler. Vifaranga vya broiler mimi naanza kuingiza msimu wa kuanzia mwezi wa 5 kwenda mbele, ndo naanza kuingiza vifaranga wa broiler. Lakini msimu kama huu mimi naingiza zaidi broiler. Na ninaona wapenzi wangu, watazamaji wangu, timu Kadala hawapendi sana swala la broiler. Lakini broiler ndo kuku wenye faida ya haraka sana. Kwa msimu kama huu ukifuga broiler unaweza ukazungusha pesa yako na ukaitunza pesa yako na isipotee. Lakini broiler ukifuga msimu kama huu, wewe utakuwa unatoa tu pesa lakini haingii kwa sababu wale wanachukua muda mrefu sana. Lakini pia ili kufikia hatua ya kuwauza utakaa muda mrefu sana. Lakini ukiwaingiza broiler ndani ya mwezi mmoja na wiki na wiki mbili unawaingiza sokoni. Unapokaribia wakishafika mwezi mmoja unawaingiza wengine kwenye wiki hizi mbili zilizobaki, wale kufikisha wiki moja na mwezi mmoja na wiki mbili unawaingiza wengine wanakuwa. Kwa hiyo wanapokezana hivyo, unaingiza labda 100, wakishafika mwezi unaingiza wengine, wakati wale wanaendelea wanakaribia kuingia sokoni unaingiza tena 100 hivyo hivyo, au unaingiza 200, inategemea na soko lako. Hivyo hivyo, kwa kufanya hivyo utakuwa una hela ambayo inakulinda hapa katikati, unakusanya mtaji kwa ajili ya kuingiza broiler baadaye. Sasa sio tatizo sana kwa sababu sasa nao wanakaa miezi 3. Kwa hiyo ukiingiza Januari sasa, maana yake unategemea kwenda kuuza hapo Pasaka. Automatically unaenda kuuza Pasaka. Kwa hiyo ni vizuri kusoma alama za nyakati unapotaka kuingiza kuku wako, unapotaka kufuga. Kama unataka kuingiza kuku sasa hivi, labda eneo lako lio na wafanyabiashara wengi sana wa chips hawa vibanda nini, kama una watu kama hao, na huko ndiko tunakopata masoko ya broiler, basi unaweza ukaingiza au kuku wako. Kama una mahoteli makubwa wameagiza wanataka uwafugie au kuku, hiyo unaweza. Lakini kama unategemea wateja wa mtaani, unategemea wateja wale wa kutokea tu wale by chance, usifuge masika broiler. Watakufilisi sana na utayumba, kwa sababu majukumu mengi yanapatikana wakati wa masika, zikiwemo ada za watoto, alafu pia mambo mbalimbali ya kifamilia, lakini kilimo.
Kwa hiyo unaona wakati mwingine unatukuta tu kwenye mashamba ya mpunga, wakati mwingine kwenye mashamba ya mahindi, wakati mwingine kwenye karanga. Saizi tunalima karanga na viazi saizi. Kwa hiyo unakuta pesa inaenda shambani zaidi na mua saizi. Sisi tunalima mua pia. Kwa hiyo unakuta pesa inaenda shambani zaidi kulima, kupanda, mbolea, kupalilia. Kwa hiyo unakuta pesa inakimbia sana. Kwa hiyo uwezekano wa wewe kulisha hawa broiler na vyakula vinapanda bei kila siku. Hata ukianza kuchanganya bado pumba ile nayo inapanda bei kila siku. Masika pumba inapanda bei zaidi na zaidi. Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe usome alama za nyakati. Ujue nyakati hizi ni ngumu, niingize kuku wa aina gani. Kwa hiyo nyakati za masika, kuku ambao wanaweza kukusaidia wewe zaidi ni wale wa broiler. Kwa hiyo mimi nakushauri tu fuga broiler, ni kuku wazuri, hawana stress kama watu wanavyoongea. Watu wanaongea tu kukutisha ili usiingie kwenye ushindani wa soko, lakini hawana stress zozote. Mimi silali kwenye kibanda cha kuku, wanakolala broiler mimi silali, wala siamki saa 8 za usiku. Nikishawatengenezea mazingira yao vizuri na waacha hapo. Sijui mara ya kuweka dawa mlangoni na maji, mimi hizo eka wala sina, simple as such. Kwa hiyo mimi nakushauri wewe masika kama hii fuga broiler ili iweze kukutunzia pesa. Pesa ambayo baadaye itakusaidia wewe kwenda kununua broiler kutakapopambazuka. Broiler wana pesa. Chakula kiko juu sawa, lakini pia wana pesa. Ni pesa ya haraka. Unajua hata ukiwa na duka, usinunue bidhaa ambazo unajua bidhaa hizi wateja wake ni wachache, inakaa dukani bidhaa miezi 6 haijanunuliwa. Pesa hiyo inakuwa imelala. Unanunua bidhaa ambayo inatoka mara kwa mara. Unakuwa na mzunguko wa haraka, faida unaiweka kando, unaongeza hivyo hivyo. Kwa kufanya hivyo utapata, sorry, nilikuwa nakunywa hapa, nawashwa hapa. Kwa kufanya hivyo utaiona faida na utaona haupungukiwi hata pesa ya matumizi. Jamani, sisi wengine ni watumishi. Kuishi kwa pesa ya mshahara, asikudanganye mtu, haipo. Yaani haipo. Hata kukopa unakopa unafika mahali hukopesheki. Kwa hiyo ni lazima utumie mbinu mbadala. Kama kuna watumishi nchi hii wanatakiwa wapewe tuzo, basi ni walimu. Maana maisha ya walimu bwana, lazima uwe na high brain. Uwe na high brain ili uweze kuishi, vinginevyo kila ukipokea mshahara unaenda kuishia dukani. Ukishampa yule wa duka alafu unakopa vingine, unakopa vingine, unakopa vingine. Mshahara ukitoka unaenda kule. Siku hizi kuna hizi mambo wanasema sijui za kukopa kwa riba. ATM yako mwalimu anashika mtu wa riba. Usifanye hicho kitu. Usifanye hicho kitu. Kuna vitu vingi vya kiroho katika masuala ya kukopeshwa hela kwa kutumia riba. Unakuwa mtumwa, lakini unakuwa caged. Unafungiwa hapo, ubanduki hapo. Kwa hiyo acha hizo mambo. Fanya biashara ndogo ndogo ambazo zitakusaidia. Unajua hata bustani unalima, unauzauza mboga mboga nini. Mimi hapa nauzaga mpaka maboga. Nauza maboga, nauza passion saizi, nauza saizi custard apple ambazo zinaitwa matopito. Nauza ndizi. Yaani mimi nauza vitu vingi vidogo vidogo kiasi kwamba sikaagi tu kusubiri mshahara. Kwa hiyo lazima ujiongeze kwenye maisha, lazima ujiongeze. Huwezi kuishi kwa mshahara. Mimi ni mwalimu wa kawaida kabisa na ninaishi kwa akili kubwa, sikwambie mtu. Unaona sasa bajeti zinabadilika sana. Mimi kuku wangu kwa mazingira yangu mimi broiler namuuza mmoja shilingi 10,000. Akishafika mwezi mmoja au mwezi mmoja na siku wiki mbili, wiki moja, namuuza kuku wangu shilingi 10,000. Na ndio maana nachukua mia mia ili mzigo usiwe mkubwa alafu ikawa shida kwenye soko. Nachukua mia mia. Kwa hiyo nikimuuza yule kuku 10,000, mimi napata faida. Yaani mimi napata faida. Sasa inategemea na wewe upo katika mazingira gani. Kwa bei hiyo, hata kama unamuuza yule kuku shilingi 6,000 kwa kufuga ndani ya mwezi mmoja, hauna hasara, faida ipo. Yaani faida ipo kubwa tu kwa broiler, lakini ni mfugo wa muda mfupi, upate stress. Kwa hiyo mimi huwa naishi kwa akili kubwa. Ninafanya biashara zozote zinazowezekana kufanyika. Sitembei mtaani na dishi kichwani, hapana. Natangaza tu, naandika pale kwenye kaukuta kangu, nauza hiki, nauza mpaka mapapai mimi, mpaka mapapai nauza. Kwa hiyo saizi nimekaa nimefikiria mwezi wa 11 nikawa nanunua mchele shilingi 3,000 kilo. Na sisi huku ni bondeni ndio tunalima mpunga. Lakini mchele mzuri, ukitaka ule wali mzuri ule shilingi 3,000 kilo. Nikasema hivi, kwa nini sitafute shamba? Nikatafuta shamba. Kwani hao wanaoenda shambani wanachubuka? Mimi nyumbani kwangu na wazazi wangu walikuwa wananilea, si walikuwa wananifundisha kulima. Naweza nikalima. Nikishindwa kulima mimi naweka watu. Nikapiga mahesabu ya pesa ya kukodi shamba, ya kununua shamba, nikanunua shamba lakini nikakodi na shamba jingine. Kwa hiyo nimelima mpunga ili kuepusha hizo gharama ambazo unnecessary cost.
Kwenye maisha. Kwa hiyo vile vinavyowezekana, mimi sinunui mboga mtaani. Nanunua mboga ya nini? Unamwagilia maji ya sewage system huko. Mimi ninunue za nini? Mimi nalima mboga yangu mwenyewe. Kwa hiyo vile vinavyowezekana kufanya unafanya. Mboga sio lazima uwe na ardhi kubwa. Unakuwa hata na makopo au unakuwa hata na mifuko ile, unapanda panda hapa mboga unapata na unauza kabisa. So mimi nawapenda sana, nilikuwa nataka nikwambie tu masika hii kuku ambaye anaweza akakutoa na akakulindia mtaji wako ni broiler na Sasso. Sasso kwa sababu soko liko karibu hapa, soko la Pasaka na soko la Idi nafikiri. Kwa hiyo unaweza ukapata mtaji wako ukasimama, alafu baadaye ndo unaingiza wale broiler. Broiler ni wa muda mrefu, ni kuku wazuri lakini ni wa muda mrefu. Nakupendeni sana, karibuni sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment channel yetu. Mungu awabariki sana kwa kusubscribe. Mungu awabariki sana kwa kushare. Mungu awabariki sana uanze kufuga. Mungu akubariki sana uanze kuangalia vitu ambavyo unaweza ukafanya vidogo vidogo kwenye mazingira yako ili kwamba uweze kufika mahali fulani. Usitegemee mshahara tu. Upo ndugu yangu? Nitakuja tena kuongea na walimu hapo.